Siri ya nguvu ya ufufuo. Kuna mambo kadhaa ambayo Mungu anataka uyajue ili ufike katika viwango vya ukamilifu wa kiungu. Biblia inasema kitabu kile cha Wakolosai ile sura ya 3 kisoma mstari wa 10, anasema mpaka watakapofikia utimilifu, mpaka watakapofikia utimilifu wa kuwa sawa na yeye aliyewaumba. Hebu sema kuwa sawa na yeye aliyekuumba. Yaani uwe sawa na Mungu aliyekuumba. Ukitembea, ukitazama, unatazama kama Mungu. Ukisikia, masikio yako yasikie kama Mungu. Tatizo lako wewe umekaa mwilini muda, ukijitazama unajitazama wewe kama namna ulivyo. Ila Bwana anataka tuwe na ufahamu wa kiungu kiasi kwamba tukitazama hatujitazami kama sisi, ila tunajitazama kama Mungu anavyotutazama. Sikiliza, vile wewe unavyojijua sivyo Mungu anavyokujua. Vile unavyojitazamaga wewe na kujiona mdogo mdogo, mnyonge asiyeweza, mbingu hazikutazami katika sura hiyo. Unajua kwa nini? Sababu ni hii: mbingu zinapokutazama hazikutazami direct kukuangalia wewe. Mbingu zinapokutazama zinakuangalia kwenye kioo cha Kristo Yesu. Kwa hiyo zinakuona ndani ya Yesu, alafu ndo picha yako inatokea. Kwa hiyo unapotazama Mungu hakuangalii hivi, anaangalia kwenye kioo msalabani, na kule msalabani unaonekana ni mtakatifu, mkamilifu, hauna mawaa, hauna mapungufu, hauna dhambi, hauna tatizo. Mbingu zikikutazamia ndani ya Kristo. Mungu akikuangalia ndani ya Kristo hauna mawaa, ila wewe hutaki kujiona kule ndani ya Kristo. Ukijitazama unajiangalia wewe, ndio unajigundua mpaka na machunusi unayo, mpaka na vipele unavyo, kwa kuwa umebaki mwilini unajitazama katika picha mwilini, ila mbingu zinakutazama kule. Bwana asifiwe sana. Siku akili yako, mindset yako ikigeuka, ukajitazama ndani ya Kristo, utabadilisha mpaka miondoko, namna ya kutembea. Hautatembea kwa kuburuza ndala, hueleweki eleweki unakoelekea, miguu imepinda, huelewi. Utaanza kujua kwamba si wa kawaida, si mtu wa kawaida, ni Mungu mwenyewe duniani. Bwana amenifanya kufanana naye, si mwanadamu wa kawaida, ni kitu kingine kabisa. Niliwahi kufundisha hapa aina kuu nne za ubatizo ambazo Mkristo analazimika kubatizwa kwazo ili aingie mbinguni. Na tulikwambia sababu ya kanisa kubatizwa, sababu ya watu kubatizwa, na hili ni agizo ambalo Yesu analitamka baada ya ufufuo. Najua kithiolojia, moja mambo ambayo ni mata ambayo yanamakiniwa sana ni yale ambayo Kristo aliyatenda au kuyatamka baada ya ufufuo. Sasa baada ya kufufuka, Kristo anawaagiza watu, enendeni, anayeamini na kubatizwa ataokoka. Unajua kwa nini tunabatizwa? Tunabatizwa ili kurudishwa katika nature yetu ya asili. Ndio maana Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia mbinguni. Asili yetu ni Adamu kabla ya anguko. Vile Adamu alivyokuwa na upako aliokuwa nao, hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa ameibeba sura ya Mungu. Na nilikwambia kwamba dunia nzima ilitegemea kutoka kwa Adamu. Yaani amani ya dunia ilikuwa inatokea kwa Adamu, ndio dunia inapata. Na huwa nakupa mfano huu. Umeme unatoka huko TANESCO, na TANESCO sio tuseme huko kwenye mabwawa huko wanakosema huko kwenye gridi ya taifa. Ukija hapa hauji huku direct, unapita kwenye transformer hapo. Sasa huku ndani wewe jichanganye, ufunge funge mataa na madude madude, alafu uaminishwe kwamba umeme upo, kwamba umeme utawaka. Kama hauna connection na transformer, nakwambia hivi umeme hauwaki. Sijui kama unanielewa. Lazima kuwa umeconnect waya wako na transformer. Sasa Adamu alikuwa ni transformer ya dunia. Wanyama ili wapate mwanga, wa dunia ili ipate utulivu, ardhi ili isikie amani, wanyama ili waone kuna raha duniani, samaki wa chini ya bahari na ndege wa angani na vitambaavyo na vinavyoonekana visivyoonekana, ili viwe na utulivu. Ni Adamu akitembea namna hii, ameachilia upako, ni Mungu duniani. Yeye anapokea kutoka kwa Bwana na Bwana yeye anaachilia kwenda kwa dunia. Ndio maana kilichomkuta Adamu kiliwaletea madhara wanyama. Kama wangekuwa na wao wana upako wao wa moja kwa moja, mbingu zinawaangazia moja kwa moja na ardhi, hata wasingeathirika na giza ile kuingia. Adamu alipotenda dhambi tu, manake transformer limepiga shoti, pa! Wanyama, hey, mbona giza limeingia, limetokea wapi? Hawana njia nyingine ya kupata nuru, ilikuwa ni Adamu ndio anayesababisha utulivu wa dunia. Nilikwambia hata kama kingetokea, sababu wakati wa kukuwa na ugonjwa, hata kama ungetokea ugonjwa kwa kiumbe yeyote, kwa bahati mbaya, japo ugonjwa haukuwepo, basi kwa tendo la Adamu kuwepo tu duniani, angekanyaga tu mguu wake ardhini. Huyo mnyama yuko Marekani, yeye yuko hapa Tanzania. Nguvu iliyokuwa ndani ya Adamu ingepita na huyo mnyama huko angepona. Sio kama unanielewa. Ardhi yote ilikuwa akiikanyaga, akiigusa, moto unatembea, upako unatembea, hali ya hewa, Spiritual atmosphere ilikuwa inatoka kwa Adamu inaenea, vitu vyote vinaona kama kuna utulivu. Alipotenda dhambi, giza likaingia, hofu ikaingia. Na tokea hapo Biblia inasema vitu najisi vikatajwa. Kabla ya anguko hapakuwa na kitu najisi. Biblia inasema vitu vyote Mungu alivyoviumba akaviona kuwa vyema. Hakukuwa na kitu najisi, lakini kwa shoti ile ya transformer mpaka unajisi ukatokea, ardhi ikanajisika na vitu vingine vyote. Kuanzia hapo ukaanza mchakato wa Mungu kurudisha hiyo hali aliyokuwa nayo Adamu irudi. Sema mchakato umeanza. Rudia tena, sema mchakato wa mwanadamu kurudishiwa asili umeanza. Mchakato huu umekamilikia msalabani. Tokea msalaba hapo kazi imekamilika. Sasa mwanadamu anarudishwa katika sura yake ya kiungu, anarudishwa katika asili ya upako wa Adamu kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Sababu mara ya kwanza imeharibika, kwa hiyo anakuwa repaired. Ndio maana wazungu wanasema ana be born again. Ana be born again. Kutumia neno be born again ni kama kusema reborn, to be reborn. To be reborn ni kama kusema to be repaired. Anarudishwa azaliwe tena, kitokee kitu kingine. Ndio maana Biblia inasema tangu hapo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na anasema mwanadamu sasa amekuwa kiumbe. Situmalizie wote kiumbe. Kwa nini mpaka mtu azaliwe arudishwe kule? Biblia inasema hivi, wote wanaoishi chini ya dhambi ni wana wa Ibilisi. Anasema ninyi ni wana wa Ibilisi, nyinyi ni wana wa baba yenu Ibilisi, na kazi zake ndizo mzitendazo, kwa kuwa kila atendaye dhambi ni mtumwa wa hayo. Yaani unakuwa ni mwana wa Ibilisi. Kwa hiyo Adamu alitembea chini ya uwana wa uharibifu baada ya anguko. Mbingu haziwezi kukupokea kama baba. Mungu akupokee wakati tunaenda mbinguni sasa, uende ukaingia na wewe ukiwa ni mtoto wa baba mwingine. Ndio maana anatulazimisha tuzaliwe tena kwa upya, turudi kuwa watoto wa kwake, to be born again, turudishwe tena, to be repaired, yani tutengenezwe tena vile tulivyokuwa asili yetu, turudi ndani ya kanisa hili. Humu ndani, tuache huko kwingine. Huwa napenda kuuliza hili swali, kuna mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili humu ndani? Kama yupo inua mkono juu. Anayejiamini nimuulize maswali magumu. Yaani peke yake ambaye anajiamini nimuulize maswali magumu na mtawasimamisha. Tayari mikono imepungua. Mmeona mambo haya? Sasa kama ninyi wote mmezaliwa mara ya pili, naomba mnisaidie jambo hili. Tatizo nini? Mbona Adamu alikuwa peke yake, upako ulikuwa umeijaa dunia nzima kutokea kwake? Yaani kamanda mmoja tu alikuwa akisimama hapa, dunia inakaa salama, dunia inatulia, hakuna uharibifu, hata ugonjwa upo. Sasa sisi tumezaliwa mara ya pili, kurudishwa kwenye nature ile, tuwe na sura ile ile, upako ule ule, hali ile ile. Alafu hapa kuna watu zaidi ya 20, zaidi ya 30 nimeona. Wote wamezaliwa mara ya pili na hakuna kinachotokea. Nilikufundisha nikakwambia moja ya vitu vinavyoliathiri kanisa ni taarifa walizonazo kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Taarifa tulizonazo kabla ya kuzaliwa mara ya pili zinatuletea changamoto ya kudhihirisha nguvu iliyoko ndani yetu. Tumesharudishiwa kabisa ile hali. Nature yako sasa sio nature ya kibinadamu, asili yako tena sio asili ya kibinadamu. Biblia inasema wote waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tayari tangu tulipompokea tumebadilishwa, tuna uwezo uliotutoa katika asili ya kimwili ukatoa katika asili ya kiungu. Tudhihirishe sasa kama si kweli ni miungu duniani. Hivyo ndivyo tulivyo. Anasema kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza, anasema tazama, malizia wasomaji wa Biblia, tazama, tazama tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa bado namna tutakavyokuwa, lakini ndivyo tulivyo. Anasema sisi ni wana wa Mungu. Hivi unajua heshima ya uwana? Sikiliza, kuna watoto waliozaliwa familia fulani, familia za kifalme, familia za wakubwa, wengine ni mavuta bangi, ni majambazi, lakini heshima ya wana inawabeba. Chukua tobu, tuache rais aliyoko madarakani leo, tumchukue Kikwete. Katokee kajamani, katoto kamze Kikwete, kavuta bangi, kanapita hapo barabarani, unafikiri utakagusa? Yaani nakwambia hivi, hata apite hapo anavunja sheria barabarani. Trafiki wote wakichungulia hivi, yanageuka haya. Zinaweza zikapigwa hata 6 za haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu huyo amevunja sheria. Kinachomlinda ni nini? Heshima ya baba yake, heshima ya wana ndio inayosimama. Anapiganiwa, anaonekana hana hatia kwa sababu ya baba yake. Sema amen. Biblia inasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo. Malizia. Labda mmezingiziwa, labda ni mambo ya kugesigesi, lakini Biblia inasema ndivyo tulivyo. Na wewe umo.
Hata tukikuangalia sura bado kuna sura hazifanani, kuna sura zinajipendekeza kwa baba yetu, lakini kama ni wana wote tumchapie Bwana makofi, piga kigeregere katika jina la Yesu aliye hai. Sasa Biblia inasema wana wa Mungu ni majasiri kama simba. Tunamfanania baba kweli kweli, ni watakatifu kweli kweli, hawaigizi. Haleluya. Nimekwambia moja ya sifa ya kuwa baba wa mtu fulani, moja ya sifa ya kuwa mtoto wa mtu fulani au kuwa baba ya mtu fulani, manake awe ndiye anayekuzaa. Jambo la pili, vinasaba vyake viwepo kwako wewe. Ukija tu nakuja tu nakimbizana na mbaba, umemwona anatembelea gari la kifahari, huyu ni babangu, ngoja nimfuate tu, lazima ninunulie madaftari, anunulie viatu. Atakuangalia mara mbili, wewe mimi nilikuzaa tokea lini? Wewe ni baba yangu. Ukimwangalia sana atakwambia tukapime vinasaba. Vinasaba ndo vitaamua kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kuna vinasaba lazima tuvione. Vinasaba vya Mungu ndani ya kanisa ni utakatifu. Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo lazima uwe na tabia inaweza kama Mungu alivyo. Vinasaba hivyo vinadhihirishwa. Kuna namna unaiogopa dhambi, kuna namna unaichukia dhambi, ni utakatifu. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama yeye alivyo, kama baba yenu alivyo, mtakuwa hivyo. Muulize jirani yako, una vinasaba? Wewe si ndio umetoka jana tu usiku kufanya tukio jana? Vinasaba vya utakatifu unao? Jana tu umetoka kufanya tukio. Yaani kuna mtu ameingia ibadani leo, kuna jambo ametoka kulifanya usiku kucha la ajabu, la kunuka, la kutoa harufu. Ukimuuliza wewe ni mwana wa Mungu, vinasaba ndio vinavyokufanya tuone huyu kuna vitabia kweli, tunaona anamfanania Mungu. Bwana asifiwe sana. Vinasaba gani vingine Mungu alivyo navyo? Nguvu. Sema amen. Lazima tuanze kushuhudia nguvu, kuto kushindwa na jambo na mambo kadha wa kadha. Sasa hilo nakujaribu kujengea msingi. Tumerudishwa sisi katika asili yetu. Tunapofundisha masomo magumu kama haya katika kipindi cha nyakati za mwisho hizi tulizo nazo, tunapofundisha siri za kufufua, nimekuambia kuna changamoto tunazokutana nazo, na mimi niliposti hii kwenye grupu la wachungaji, nilikwambia nilikutana na matusi mengine niliyaposti kwenye grupu letu, nikawaambia mnasikia maneno haya ninayoambiwa, kwa kuwa nimewaambia watu kwamba Mungu wa ufufuo hata sasa anaishi. Tunaweza kufufua wafu waliokufa kiroho, kimwili na kinafsi, wanaweza wakainuka. Wakasema acha kabisa utapeli wako huo. Ni kwa nini tumefika hapo? Kadri tunavyoelekea misho, kanisa linaendelea kupoteza nguvu, kanisa linaendelea kupoteza mwelekeo. Nikwambia mchungaji alikuja kuhubiri hapa Jumapili ile iliyopita kutokea Kigoma, ni tajiri kweli kweli kama alivyokuwa anajisema. Mungu amembariki kweli kweli, na ana hoteli kubwa tu hapo Kibondo ambayo tumekuwa tukipata shuhuda viongozi karibu wote wa nchi wakienda hapo wanafikia kwenye hoteli yake, ukiachana masuala ya shule alikuwa anatuambia hapa. Lakini huwa wananipigia simu wanauliza, hivi Upentekoste tunaouona hapo ndani ya kanisa wewe unafanyaje? Hali hiyo tunayoiona kwenye video unayoziposti, makanisa mengi ilishaisha, haipo. Hatuna sababu ya kujisifu kwa lote ile, bado tuna kaneema. Kuzimu inapambana kukazimisha haka kamoto kalikopo, wanapambana kuiondoa hiyo heshima na nguvu tuliyopewa na Bwana. Nasi tumeapa kwa kiapo kikubwa, hatutazimika, hatutakubali kutoka katika nafasi zetu katika jina la Yesu aliye hai. Walio wa Bwana sema amena. Walio upande wa Mungu wetu sema amen. Nami niombe wanangu kabisa, wanangu mniheshimishe. Biblia inasema ni mimi nitakayetoa hesabu. Mimi pia ninahusika katika kutoa hesabu za wale niliopewa niwaongoze. Naomba nitoe hesabu za watu kamilifu, maana ni vita kuzikamilisha hesabu za watu. Biblia inasema hata Yesu wakati anamaliza safari alitoa hesabu. So alikuwa anasema, anambia Baba, wale ulionipa hawa hapa. Ukisoma Yohana ile sura ya 17. Sikumwacha hata mmoja apotee, wote nimewapigania isipokuwa mmoja tu ndio kanitia shoti, yule mwana wa uovu. Na mimi naomba hapa asiwepo hata huyu. Hebu sema hata huyu. Mungu anisaidie kukamilisha safari na washindi watakatifu wa mcha Mungu, watu na mioyo iliyopondeka, mioyo ya ibada, wakamilifu kweli kweli. Kama wapo na tuseme amena. Biblia inasema hamjafanya vita hata kumwaga damu mkipingana na uovu. Lazima uwe tayari kujidhabihu kwa Bwana. Umeutoa mwili wako kuwa dhabihu mbele za Mungu aliye hai. Umejidhabihu, hauko tayari kuwa mtumwa. Ni kiapo unachojiapia, mimi ni wa Bwana, nimebeba DNA ya Mungu. Na Paulo anasema Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, anasema nimezibeba chapa za Kristo pande zote. Ukiniangalia unaona ni chapa, nina chapa ya Yesu kila maeneo. Mimi ni wa Yesu kabisa. Typical, typical.
Ni Yesu mtupu katika jina la Yesu aliye hai. Walio wa Yesu typical, sema amen. Lazima mbingu zikikuangalia zione typical, huyu jamani Yesu mtupu. Ndivyo walivyotajwa akina Petro, wakaambiwa hata anavyotembea ni yeye mwenyewe, hata anavyoongea ni yeye mwenyewe, namna zake zote ni Yesu mtupu. Lazima umfananie kwa kuwa una DNA yake. Kanisa, naomba Bwana tusaidie. Nakumbuka tulivyoianza safari ya kanisa hili, kuna watu walikuwa wananena kwa lugha hapa, kuna watu walikuwa wanajazwa na roho nyakati fulani hapa, lakini ona namna ambavyo moto unavyoendelea kuzimishwa hata ndani ya nyumba hii. Japokuwa wanatusifia huko nje, japokuwa wanasema tuna neema, lakini mbona umetoka kwenye nafasi yako? Wale waliokuwa wanajawa na roho hapa, wale mliokuwa mnamwabudu Bwana katika roho na kweli, wale mliokuwa mnapondeka mioyo, huo moto umeenda wapi? Kuzimu ina agenda ya kuinyamazisha nguvu iliyoko ndani yako inyamaze. Kuzimu ina agenda ya kuzimisha moto ulioko ndani yako. Usikubali kuzimika, usikubali kutoka katika nafasi yako katika jina la Yesu. Moja ya mambo ya kuyapigania, pigania hali yako ya kiroho, pigania nguvu ulio nayo, shetani asikuondoe katika nafasi yako.